Sasa hivi DM ya D Voice jana backstage ananionyesha kaka, hadi huyu naambia ndio, wewe vumilia tu, huyu hapa alishai kuumwa UTI, achana naye. Huyu hapa, huyu alitoka na fulani, achana naye.
Mtazamaji, tupo na Juma Lokole, eh?
Ugali upo tayari?
Juma Malimba mwenyewe. Lokole, inakuwaje mzee wangu?
Shari.
Kama kawa.
Poa poa.
Hongereni sana kwanza WCB, naona mmetuletea kijana mpya D Voice.
Asante sana mama. Hey, asante.
Aha, lipi hasa kubwa? Kwa nini hamkutaka kuchukua labda msanii mpya ambaye hajulikani, mmemchukua msanii ambaye tayari alikuwa ashaanza kutambulika kwa watu?
Tumeangalia uwezo wake wa kazi. Kwa WCB si jambo geni sana kwa sababu hata Rich Mavoko pia alikuwa anafahamika. Kwa hiyo tunaangalia mtu ambaye ana upeo mkubwa wa kuandika na kutunga sauti nzuri, na tukaona hii ni biashara basi.
Labda mnahisi kuchukua wasanii ambao hawajulikani kabisa kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Mnaogopa huenda akaja kutokea yale ya Harmonize au ni nini?
Na. Si kwa sababu D Voice labda baadhi ya watu walikuwa wanamjua. Hata kama D Voice alikuwa anajulikana, si kwa watu wote walikuwa wanamfahamu D Voice. Ni wachache sana walikuwa wanamjua D Voice ambao wanafuatilia muziki wa Singeli. Tumemchukua D Voice kwa sababu ni mtunzi mzuri. Ni mtu ambaye anaweza kwenda kuweka pale bato na wakina Mbosso, wakina Zuchu, na baadhi ya wasanii wakina Lava Lava. Kwa hiyo tumemchukua mtu ambaye sahihi kwa WCB.
Hivi unaweza ukanipambanishia D Voice na msanii gani ambaye yupo kwenye record label kutoka WCB, wasanii wa WCB?
Rema.
Rema.
Yes.
Yaani kwamba Vanilla kina Tommy Flavour, Ibra Harmonize.
Rema. Hebu angalia upepo, angalia upepo, afu nipe mwezi mmoja tu D Voice, afu na hao watu ambao unanitajia wewe. Hebu achana nao bwana, tafuta riski. Hebu tuangalie icon. Icon ya nchi atakayeenda kupeperusha bendera ya nchi.
Yaani unatuhakikishia zile tuzo ambazo Rema anazipeleka Nigeria, D Voice atazileta Tanzania?
Nakwambia hivi, angalia muonekano wa D Voice, angalia sauti ya D Voice, angalia performance za D Voice ya jana, alafu utanielewa hiki ninachoenda kukuambia. Usimfananishe D Voice na vitu vya ajabu. Kijana, unamkosea sana, unamkosea sana. Wenye jicho la mziki jana wenyewe wamekwambia hivi, anaimba kama Rema, yaani ilivyo kama Rema. Wewe mwenyewe ushuhuda unao. Wewe mwenyewe kabla hata interview uliniambia. Sasa unakataa nini ndugu yangu? Kwa hiyo usifanyishe vitu vya ajabu. Hao omba Mungu bwana, tafuta riziki, waachana nao. Mziki wa mwisho Kibaha hapo.
Sawa, tulikuwa tunasikia WCB kwamba wanataka kumchukua Hansi Stone. Ilikuwaje Hansi Stone hatujatambulishwa, amekuja D Voice?
Hansi Stone mwenyewe tu aliyatimba, subira alikuwa ya uvumilivu alikuwa hana. Tulimpigania sana. Akapata nafasi na akarekodi EP zake, baadhi ya nyimbo zake, na ilikuwa bado kidogo tu kutambulishwa. WCB ukiingia sio kwamba eti unapata nafasi leo kesho unatambulishwa. Ni watu ambao kwanza wakufundishe discipline, wakufundishe kwanza ujue Kiingereza, mwalimu wa English aje pale akufundishe Kiingereza ujue.
D Voice anajua English?
Anajua sasa hivi cha me and you. Anajua alhamdulillah, na mwalimu si bado anaendelea kupata course. Kwa hiyo anajua Kiingereza. Kuna baadhi ya vitu lazima wakunoe msanii, kulinda brandi, msanii anatakiwa kuwa hivi, msanii akishaona makamera anatakiwa avimbeje, msanii yani kuna miondoko fulani baada ya kamera red carpet kwenye event hii unatakiwa uvae hivi, uwe na designer wako akuvalisha. Kwa hiyo na imani atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Sawa, D Voice alikuwa anajulikana before. Vipi issue ya mahusiano yake, na huenda unalo ili faili. Yupo kwenye mahusiano?
Namtafutia mwanamke mzuri ambaye anaendana naye yeye.
Sawa, najua wasichana wa Bongo mastaa tena sasa hivi inaonekana wanapenda sana upcoming ambao wanakuja wana nyota zao.
Sio anataka kuwaharibia. Unajua kuna wanawake wengine wa Dar es Salaam hapa wanakuja kuchukulia nyota zao toto za watu. Wametoka huko wamechunda, wanaona oh, sasa hivi DM ya D Voice jana backstage ananionyesha kaka, hadi huyu naambia ndio, wewe vumilia tu. Huyu hapa alishai kuumwa UTI, achana naye. Huyu hapa, huyu alitoka na fulani, achana naye. Huyu hapa ana lolote. Kwa hiyo nilikuwa nampa funzo, bado naendelea kumfundisha D Voice vingi sana kuhusu wanawake wa Dar es Salaam. Na imani D Voice mdogo wangu nitakutafutia mwanamke yule wa jana nilokuambia ndio huyo huyo.
Kabla kipindi cha nyuma, kabla ya kutambulisha WCB, kuna interview ambayo alifanya akaweka wazi mahusiano yake yeye na msichana ambaye alikuwa amezaa na Ibra wa Konde Gang. Yale mahusiano yaliishia wapi D Voice pamoja na mzazi mwenzake Ibra wa Konde Gang?
Yupi huyo?
Kuna msichana ambaye Ibra alisema amezaa na Ibra akaachana naye.
Watatoka wengi sasa hivi. Sasa hivi hawa watakuja wengi tu kwa D Voice, wengi sana. Wengi sana.
Sawa, na jana pia tumeweza kugundua kapo mpya ambayo wewe unasema ina kama wiki mbili.
Kweli Manara na Zailisa?
Ni kweli ina wiki 2 ya mahusiano ya kuongea na kuhudumiana. Ina miezi takriban 3 ya Haji Manara kunituma mimi kumfuatilia Zailisa kambi ya Lamata Village kule, kumfuata Mbagala, na nauli nilikuwa napewa na ikawa mafuta. Kwa hiyo ni jitihada za kaka Haji. Yaani watu wengi hawafahamu, lakini ndo nawahabarisha sasa hivi hapa.
Hapo unaenda kama kuwadi.
Kama kuwadi, hapo mpambe. Mimi sio shida zangu, mimi ukija kwangu namtaka mtu fulani, mimi nakuunganisha naye, lakini tu uwe na kheri naye, sio mchezee kesho tu utake femu uachane naye, hapana, sitaki.
Vipi kuwadi? Manara amekupenyezea labda mambo ya ndoa na vitu kama hivyo?
Ni kweli kaka Haji anataka kuoa, kaka Haji anaiogopa kesho sana. Kaka Haji mpaka sasa hivi ninavyokuongea sasa hivi kwenye familia kina Zailisa anafahamika. Kwa hiyo yes, anataka kuoa kwa sababu ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, na kaka Haji anataka kupikiwa na Zai fundi wa kupika, tunafahamu hilo. Hata Dula kaka yangu anajua hilo. Kwa hiyo Dula sasa hivi anisamee tu, nipo kazini.
Unajua Juma, Manara na Dulla Makabila ni watu wa karibu sana. Manara alimtoa Dula Yanga akampeleka Simba, akamtoa Simba tena akamrudisha Yanga. Unahisi Dulla Makabila anachukuliaje hichi kitu labda kwa upande kwa muda huu?
Mahusiano na vilabu vya mipira vitu viwili tofauti. Mahusiano yanabaki kuwa mahusiano. Mtu anamchukulia mke mfanyakazi wake, bosi anamchukulia mfanyakazi wake mke, itakuwa vilabu. Kwa hiyo wale wamependana, bahati nzuri labda Haji Manara angemchukua Zai kipindi wapo kwenye ndoa, ningejudge. Kweli kamkosea, lakini kashamuacha na eda ya ndoa kashaimaliza Zai. Family life yuko free kuchukulia.
Unahisi Dula na Manara wakikutana stories zinapanda sasa hivi?
Wewe unadhani Dula anaweza kumnunia Haji Manara? Wewe kwa akili yako timamu? Dula anaweza kwa ukubwa gani alikuwa nao wa kumnunia Haji Manara? Hata akimnunia Haji Manara, Haji Manara anapungukiwa nini? Kwa hiyo Dula Haji Manara asipate raha zake za usiku, asikandwe, asifanyiwe massage kakaangu kisa kumwogopa Dulla Makabila. Si kaya mwaga mwenyewe, kaya faga mwenyewe, kaya tupa mwenyewe. Tafadhali wewe.
Comment za watu baadhi wanasema kwamba Zailisa akapiga teke fuko la hela baada ya Dulla Makabila kuongoza show za Mama Samia. Ni kweli hili unaweza kulikubali?
Nani Dulla Makabila? Mapenzi sio pesa. Haji Manara ana pesa shehe. Dula hawezi kumzidi Haji Manara pesa. Haji Manara ana pesa ndugu yangu. Alafu Haji Manara ana connection ya watu wakubwa. Ile pale Zai akiingia pale ataonana na Karibu, ataonana na yule nani anaitwa mwenye Salah, ataonana na sio na Mwidipos kidogo, ataonana na watu wa GSM. Sio kwamba maex wale hawatamani. Zile kupewa ile special wa kuingia kwenye ma event, kukaa VIP, kuonana na wasanii wakubwa kama kina Diamond, Diamond kukupa mkono heshima yako shemeji. Jambo kubwa na misi zile kongamano. Aje we achana na Haji Manara bwana.
Unahisi Zai ana mapenzi angalau kidogo kwa Manara au ni pesa au na nafasi hiyo
Ana mapenzi. Zai akipenda amependa, mimi namjua yule mtoto. Msanii wetu wa ICU ana mapenzi na sasa hivi ndo kashaanza kukolea kabisa kwa kaka Haji.
kwa Zai?
Anajua mpaka watoto wa Haji Manara wote anaenda kule ana